Akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Tuliongea tunapozungumza habari ya Pasaka, hakuna Pasaka pasipo kuchinja, na hakuna kuchinja pasipo kumwagika kwa damu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika Agano la Kale watachinja wana kondoo, na akawapa maelekezo kwamba damu wataipaka katika miimo ya milango yao. Na Biblia inaweka wazi Mungu akisema kwamba yule mharibu atakapopita, atakapoiona damu katika malango, mharibu hataingia ndani. Kwa hiyo tukaona kuna siri kwa habari ya damu ya Yesu. Katika agano lile la kale ilitumika damu ya wanyama ikawatoa taifa moja, wana wa Israeli, ikawatoa utumwani Misri, ikawapeleka Kanaani. Lakini agano jipya ndilo agano ambalo ni bora. Mungu ameitoa damu ya kwake mwenyewe kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na Biblia inasema Yesu Kristo, damu ya agano la milele, agano lililo bora. Yesu Kristo akiwa ni mjumbe wa agano lililo bora. Sasa katika kitabu hiki cha Waefeso kuna mambo mengi tunajifunza. Ni kweli tumekuwa tukiangalia baraka kwa habari ya damu ya Yesu, kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Tumeona kuna mahali Biblia inaeleza kwamba damu ni kalata inaonyesha ushindi. Anasema katika Ufunuo ile 12:11, wakamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwamba katika damu iko siri, iko neema inayohakikisha ushindi. Wapi ulishindwa? Wapi ambapo adui alikuweka? Vita gani ambavyo adui amekuwa anainuka kupambana na wewe? Yesu asifiwe. Je, ni vita vya kwenye anga? Ni vita vya kwenye ardhi? Ni vita vya wapi? Ni vita kutokea kwenye maji? Ni vita vya kutokea kwenye milima? Ni vita ya ofisini? Mahali popote pale ambapo adui ameinuka katika namna yote, Biblia inaeleza kwamba kwa kupitia siri ya damu ya Yesu tuna nafasi ya kujikuta tumeshinda. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii imekuwa ni neema ambayo Mungu amehakikisha. Maana mahali fulani Biblia inasema kila waliozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa kama waliozaliwa na Mungu, wale wana wa Mungu huushinda ulimwengu, maana yake ni kwamba tumepewa silaha ya damu kuhakikisha ushindi. Tumepewa silaha ya damu ya Yesu kuhakikisha ushindi. Unapoangalia bado Agano la Kale, damu ya wanyama ilipotumika iliweza kutumika kama ufunguo. Walichinja wanakondoo, walichinja wanambuzi, damu ikatumika kama ufunguo uliomlazimisha Mungu mwenyewe kutimiliza ahadi yake. Alisema, nitapita katikati ya usiku, nitafanya hukumu juu ya wazaliwa wa kwanza wa wanyama, nitafanya hukumu juu ya wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, nitafanya hukumu juu ya wazaliwa, juu ya wanyama na miungu yao. Kwa katika Agano la Kale, ile damu ya wanambuzi ambayo haikuwa katika ubora iliachilia hukumu juu ya wanyama, iliachilia hukumu juu ya wazaliwa wa kwanza wa Misri, ikaachilia hukumu juu ya miungu yao. Sasa katika ili Agano Jipya ambapo Mungu mwenyewe ameitoa damu yake kwa kupitia Yesu Kristo aliyechinjwa, ambaye alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha, na akawafanya kuwa wafalme na makuhani wanaotawala. Damu hii imekuja katika ubora ulio zaidi. Sasa kitabu cha Waefeso sura ya 2 neno linaeleza wazi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya wana wa Israeli, wageni wasio na maagizo ya ahadi, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake.
Huu mstari unaosema lakini sasa, unajua anaposema neno lakini sasa, hebu napo kwambia jambo hili kwamba lakini sasa, hapo hapo ulipo hebu sema lakini sasa. Maana ni wakati huu huu ujumbe unapokufikia huu ndio wakati ambao Mungu anazungumza na wewe sasa, kwamba katika majira haya ninyi anasema hivi, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo na maana kwamba majira haya Mungu ameachilia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuua agano la umbali. Nini kilikuwa kiko mbali na wewe? Nini kilikuwa mbali na wewe? Yamkini kuna taarifa njema zimekuwa mbali na wewe, lakini sasa kwa damu yake taarifa njema itakuwa karibu na wewe. Naongea na mtu, ni Prophet Favour napoongea kutoka mahali pa neema. Lakini sasa chochote kilichokuwa mbali na wewe kwa damu ya Yesu kinakwenda kuachiliwa. Kile kilichokuwa mbali na wewe, nini kilitengamanishwa na wewe? Nini kilikuwa mbali na wewe? Yamkini upo kwenye biashara, yamkini ni mume wako amekuwa mbali na wewe, yamkini faida imekuwa mbali na wewe, lakini kwa damu yake ninyi mliokuwa mbali mmekuwa karibu. Kwa damu yake, kwa damu ya Yesu, kile kilichokuwa mbali kimekuwa karibu. Ni kweli tulikuwa mbali na Mungu, tunasema mlifarakana na Mungu. Kwa ilipoachiliwa damu ikatuleta karibu, ikatukaribisha karibu katika ufalme wa Mungu karibu. Ndio maana tuna uwezo wa kuingia patakatifu patakatifu. Tunapoingia kwenye toba, tunapokuwa tumetumia damu ya Yesu kwa ajili ya kujitakasa, tunaweza kumkaribia Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu inaachilia neema ya kuua umbali. Kuna nguvu ya kuua umbali. Nini kilichokuwa kinasababisha umbali? Ule umbali, damu ya Yesu ina nguvu ya kuua. Yamkini umewekwa mbali na watu wanaotakiwa kusaidia maisha yako, watu wa hatima yako, watu wanaotakiwa kuhusika na maisha yako, watu wanaotakiwa kupeleka taarifa yako sehemu za mbali zaidi. Umekuwa umewekwa mbali. Lakini leo Prophet Favour ninakwambia ipo neema ya damu ya Yesu kwa ajili ya kuleta karibu. Hii neema ikaachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Hii neema ikaachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikasababishe vilivyokuwa mbali na wewe vikawe karibu. Kama shetani aliwaweka mbali wateja na biashara yako, na iachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kuwaleta wateja karibu na wewe. Kama shetani alikiweka cheo chako mbali na wewe, na iachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kukiweka hicho cheo karibu na wewe. Kwa damu ya Yesu ninakwenda kukupatanisha na hicho cheo na kupatanisha na viwango vya juu. Tunapozungumza habari ya kuwekwa karibu, kuwekwa karibu, damu kuleta ukaribu, maana yake umbali unakufa. Umbali unakufa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 14 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 14, anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa damu ya Yesu ina neema ya agano na nguvu ya kuvunja. Unaposikia kiambaza, maana yake kizuizi au vikwazo. Nini kimekuwa kimesimama kama kizuizi? Lakini hii damu ina neema ya kwenda kuharibu kiambaza. Leo nimekuwa nafanya huduma kwa binti mmoja, mwanangu mmoja.
Walimteka katika ulimwengu wa roho, waliangalia nyota yake, wakavamia familia yake, wakajua yeye ndiye mkombozi wa ile familia. Kwa hiyo wakamfunga, wakabeba nyota yake, wakaenda wakamweka nje kabisa. Wenyewe wakasema tumemweka mbali, sio duniani. Leo nimekutana na hii ni deliverance ilikuwa tofauti sana, kwamba hatujamweka duniani, hayupo duniani, yuko mbali sana. Na umesema itakuwaje namna ya kumtoa? Nikamwambia sasa wao wanasema hawezi kutoka, lakini mimi ndani yangu tayari nina neno linaniambia kwa damu ya agano lake tumewatoa wafungwa kutoka kwenye mashimo. Hilo shimo liko wapi? Liwe duniani au alipo duniani. Madam neno la Mungu limeshaniambia kwamba damu ya agano ambayo ni damu ya Yesu Kristo, ambayo ni damu ya agano bora, ina nguvu ya kutoa watu kwenye mashimo. Kwa hiyo haijalishi hilo shimo liko wapi. Sikuwa na haja ya kufahamu hilo shimo liko wapi wala mimi kufika. Mimi ninachoamini kwamba nguvu ya damu ya Yesu ina uwezo wa kufika popote. Maana wamesema kwamba tunawatoa watu kutoka kwenye mashimo. Hii damu niliipeleka, atukuzwe Jehova. Binti akaweza kutoka huko walikokuwa wamemweka na akajitambua sasa, hakika nilikuwa niko mbali sana. Wapendwa, naongea kwa sababu zaidi kwa habari ya baraka ya Pasaka. Anasema Yesu Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha kwa damu. Ni kweli tunapata msamaha kupitia damu ya Yesu. Wengi tumekuwa tunaelewa kiwango hicho kwamba damu ya Yesu ina nafasi ya kutusamehe, ya kutusafisha, ya kututakasa. Lakini pia damu ya Yesu ina nafasi ya kuharibu viambaza, kuharibu vizuizi. Kumbuka napoongea hapa, kama kiambaza, kuna mwingine kuna kitu kimejificha kwako. Kinachopaswa ni nini? Kinapaswa kiambaza kile kilichosimama kuzuia hicho kilichojificha usikione. Leo naiachilia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuharibu kiambaza kilichokuwa kinazuia wewe usione hicho kitu, kiambaza kilichokuwa kinazuia wewe usisikie, kiambaza kilichokuwa kinazuia wewe usijue. Napeleka damu ya Yesu kwa ajili ya kuharibu hicho kiambaza. Ninakiharibu leo kwa jina la Yesu. Umbali sio tatizo. Natangaza naipeleka damu ya Yesu. Kama nilipeleka damu ikaenda mahali ambapo wao walisema nje ya dunia, na Mungu akaenda, damu yake akaenda ikafika huko, ikaenda ikamtoa kutoka kwenye hayo mashimo, ikamtoa huko alikokuwa amemweka nje. Hii ni deliverance ya tofauti sana ambayo Mungu leo alikuwa ananiongoza ufanye. Mungu akaenda akamtoa, damu ikaenda ikamtoa. Na ipeleka hii damu kwa ajili ya kukutoa. Kama walikuweka kusikotakiwa, damu ya Yesu inakwenda kukutoa. Damu ya Yesu inakwenda kukutoa. Damu ya Yesu inakwenda kuharibu kiambaza. Anasema akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Biblia inasema mstari wa 15, naye Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 anasema naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Anaposema akafanya wawili kuwa mtu mmoja, maana yake chochote unachokitafuta hakiko na wewe, hakijapatanishwa na wewe. Lakini damu inaposema kwamba akawafanya wawili kuwa mmoja, maana yake kama ulikuwa unatafuta pesa, pesa imeshapatanishwa na wewe. Kama ulikuwa unatafuta watu wa kukufadhili, watu wa kukufadhili wamepatanishwa na wewe. Kama ulikuwa unatafuta watu wa kukuhubiria habari njema, watu wa kukuhubiria habari njema wamepatanishwa na wewe. Kama ulikuwa unatafuta watu wa kukuvusha mipaka ya nchi, hao watu wa kukuvusha mipaka ya nchi wamepatanishwa na wewe. Neema hii inakwenda kutenda kazi. Anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu. Ninatangaza kukupatanisha mchana wa leo kwa jina la Yesu. Mungu akapatane na wewe.
Unapokwenda kuingia kwenye toba ya kumaanisha kwamba mimi nimeachana na maisha ya dhambi, nataka Yesu Kristo atawale maisha yangu, ninaona neema inayokwenda kukupatanisha na Mungu, ikikupatanisha na kila ambacho kilikuwa kimejitenga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Prophet Emmanuel Favour. Ni Prophet Emmanuel Favour. Nimekuwa na wakati huu kwa ajili ya kushare na wewe kipindi hiki ambacho kimekuwa ni maalum kukueleza kwa habari ya siri na neema ambayo bado tumekuwa nayo kwa habari ya Pasaka na damu ya Yesu Kristo. Naona Mungu akienda kuachilia mambo makubwa ya kushangaza kwenye maisha yako. Mungu akutunze. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Barikiwa. Tupo mahali pa neema Mbugani, Christ World Deliverance Center. Ni mahali ambapo pamekuwa na majibu. Hiki ni kiwanda ambacho kimekuwa kinageuza changamoto kwa ushuhuda. Wengi wameshuhudia, na leo tumekuwa tunashare na wewe shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amezitenda. Hajatenda mwanadamu, sijatenda mimi, ni Mungu ametenda. Na ndio watu tunatumia fursa hii kukwambia hii ni linki ya ukurasa wetu, hebu share na watu ili uwe unapata ujumbe mbalimbali. Ni Prophet Emmanuel Favour Tanzania. Facebook tunatumia ukurasa wa Prophet Emmanuel Favour, hata YouTube tunatumia ukurasa ule ule Prophet Emmanuel Favour Tanzania. YouTube hivyo hivyo Prophet Emmanuel Favour Tanzania. Usiache kusubscribe. Barikiwa. Shalom. Be blessed.